Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu ambao tumeshiriki kwa pamoja tangu tuliopata taarifa ya kuondokewa na mzee wetu Mzee Said Mbozu, tuliamanika na tukapatwa na mshtuko kuondokewa na mzee wetu ambaye alifanya aliyoyafanya katika Uislamu, mzee ambaye hakutaka la Mungu na mtume limpite, hakumwabudu Mwenyezi Mungu akiwa na afya tu, bali hata katika ugonjwa wake tumemshuhudia akifanya ibada katika mazingira hayo. Mzee aliyopenda kheri, mzee ambaye alijitolea muda wake na mali zake kwa ajili ya kutumikia Uislamu, mzee ambaye alishauri ushauri uliokuwa wa kweli, mzee ambaye hakutaka batili mpitie mbele yake na kaivumilia. Alikuwa ni mkweli na mwadilifu kwa muda wote ambao tulikuwa naye mzee huyu. Alitushauri mambo ya maana sana, alitupa mwongozo, alikuwa ni kila kitu katika masuala ya maongozi yetu. Tunachokishuhudia sisi kama viongozi wa Mufti Simba ni kuwa na upungufu wa kupungukiwa na wazee wetu. Tulikuwa na wazee wengi, lakini leo hii wale waliokuwa wakiitwa wazee katika eneo letu la Majengo na Kambarage, kwa mujibu wa sensa yetu, wazee kwa hesabu hawazidi watano, wote wametangulia mbele ya haki, hawazidi watano. Ila kwa kupungua kwa wazee hawa ndio kina mzee Bashiri, kina mzee Kitwana, nao wanapanda sasa, kina mzee Alei, kina mzee Ngarama wanapanda sasa nafasi ya kuwa wazee katika eneo hili. Tukiwa na wazee hawa walikuwa sio wazee, lakini sasa ndio wajitambue kwamba wamebakia ndio wazee. Tuige mambo mema aliyokuwa nayo mzee wetu mzee Mbozu, mzee ambaye kila alipotambua jambo hili lina faida na maslahi katika dini hakutaka limpite, pamoja na uzee wake na kuanza kudhoofika katika hali ya kiafya, lakini ilikuwa msikitini mathalan siku za Ijumaa, gari inakuja inamchukua hapa kumpeleka msikitini, hali ya kuwa hana uwezo kwa msaada wa kushikwa, lakini ili mradi afike kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaomba, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mzee wetu huyu kwa yale mema ambayo tunayashuhudia na tuliyoyaona kwake, ana iwe ni sababu ya kunawirisha kaburi lake na iwe ni mabustani katika mabustani ya pepo. Tunawaombea dua wazee wetu wote waliobakia, Mwenyezi Mungu awape husnul khatima, wadumu na waendelee kama jinsi walivyokuwa na namna tunavyofahamu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye tija na wapate mwisho mwema, na tuwashindikize au watushindikize kama tulivyomshindikiza mzee wetu kwa lugha nzuri, kila mmoja akikumbuka mema yake. Ndugu zangu, msiba wa mzee wetu ni mkubwa na ni mzito kifamilia na kwa upande wa dini pia tuna msiba mkubwa, lakini iliyobakia ndio hiyo, lillahi ma ata wa lillahi ma akhadha wa kulla shay'in bi ajalin musamma, kwamba alichokichukua Mwenyezi Mungu ni chake na anachokitoa Mwenyezi Mungu ni chake, na kila kitu kuja kwake na kuondoka kwake ni kwa muda maalum. Na wenzetu wasiokuwa Waislamu wanasema bwana, Ametoa na Bwana amefanya nini? Ametwaa. Ni maneno yanayofanana, maneno muhimu katika maneno ya msingi katika dini. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Lillahi ma ata, kilichotoka ni cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Walillahi ma akhadha, na alichokichukua ni cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Wa kullu shay'in wa kulla shay'in bi ajalin musamma, na kila kitu kuja kwake na kuondoka kwake huwa ni kwa mpango maalum. Sote tunatakiwa tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti huko alipo, na sisi tuliobakia katika mgongo wa ardhi atujalie kudumu na mambo ya kheri na atufishe katika kifo kizuri. Baada ya haya kwetu, kwa niaba ya uongozi wa msikiti wa Majengo nimewakilisha kusema hayo, lakini tuna ndugu zetu kutoka Mwanza ambao ni watumishi wenzake pamoja na mtoto wa marehemu. Ni vizuri kwa uwepo wao wasiondoke bila kujulikana kuwepo kwao, na ningeomba tumie fursa hii mridhie tu nimuombe manager wa atajitambulisha. Naomba kwa niaba ya ofisi yako na wewe utoe kalima, utoe neno. Baada ya hapo tutoe fursa ya taratibu zingine ziendelee. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jamani, poleni sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Kwa jina naitwa Jara Justin Mshashu, natokea Mfuko wa Taifa wa Bima Afya Mwanza, ofisi ya Mwanza. Tunafanya kazi na Bi Hadija Mbozu ambaye ni mtoto wa marehemu. Tunawapa pole sana kwa msiba huu, kwa kuondokewa na mpendwa wetu, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ametutuma tuweze kutoa pole kwa niaba ya watumishi wote ambapo tupo Tanzania nzima kwa kila mkoa na watumishi wa Mwanza ambao tunafanya kazi na dada yetu Hadija Mbozu, tunawapa pole sana kwa msiba huu mkubwa. Tumemuuguza akiwa Mwanza, lakini zamani imeishia alipopenda Mwenyezi Mungu. Tunawapa pole, tunawatakia muwe na moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, ndugu jamaa pamoja na familia nyote. Basi Mungu tunamwomba aweze kutupa roho ya uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Sisi hatuna mengi, tunataka tutoe pole. Utaratibu wa kiofisi tumeshautekeleza kama inavyotakiwa. Tuendelee kumwombea na tuendelee kujiombea tuliobaki tuweze kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka duniani tuweze kuyatenda, na aweze kutujalia mwisho mwema. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwapa pole, niseme inna lillahi wa inna. Asanteni sana.
Alikuwa ameandika bado amepotea.